Kwanza kwa kumshukuru sana Mungu kwa kunipatia wadogo zangu. Na kwa wadogo zangu hawa nimeona utukufu wake. Amesema huyu dada wa Iwambi, mama amekaa Iwambi kwa muda, lakini matunzo ambayo amefanyiwa pale na huduma pale anajua Mungu. Lakini hata hivyo na wengine ambao hawakuwepo walikuwa wanaenda pale kumhudumia kutoka huku nyumbani, kutoka Sumbawanga, kutoka Dar es Salaam, kutoka Dodoma, kote kule. Na wote tunawashukuru sana kwa ajili ya hilo. Lakini niwashukuru sana pia watu wa Ilolo Vwawa, wametupokea pale kuweka shughuli ya kumuingiza mama yetu hata kabla tujahamia eneo hilo. Tunawashukuru sana watu wa Ilolo, nawashukuru sana. Lakini pia nimshukuru sana mkurugenzi wa hospitali ya jiji, ya hospitali mimi hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya. Hawa watu wamepigania sana uhai wa mama yangu, wamepigania sana uhai wa mama yangu. Lakini pia hata alipokuwa ametutoka wamemuhifadhi vizuri, lakini hata walivyomuhifadhi bado leo hii ametoa gari yake na amewaleta wawakilishi wake hapa. Kama huwezi kushukuru kwa hili, nawashukuru sana watu wana. Namshukuru sana mkurugenzi, wawakilishi wake, naomba mseme muende mfikishe hizi salamu. Lakini pia niwashukuru sana wakubwa zangu, viongozi wangu wa mamlaka ya mji Mlowo, wamenisindikiza, wamenihifadhi. Nawashukuru sana, mkabarikiwe sana. Lakini pia nishukuru sana ukoo wa mama. Mjomba wangu yuko hapa, akina shangazi wako hapa, mama wadogo wako hapa, hawajaniacha kabisa kwenye hili. Tumekuwa nao wakati wote. Sasa niende kwa familia ya Kaminyoge, kaka yangu Weston na familia yako, baba mdogo Jackson, baba zangu wa Mbozi, baba zangu wa Undali Karembo kule. Mungu atawalipa kwa mlioyafanya. Mimi siwezi nikamsema mmoja hata mwingine, lakini kipekee sana nimshukuru sana mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi. Mkurugenzi wa halmashauri ya Mbozi ametoa gari, amejaza mafuta, ametuleta huku, ameleta mwili wa mama yangu. Kikawaida mwajiri anashughulika na mtoto na mke na mume, ashughuliki na mama na baba na mkwe, ashughuliki nao, lakini yeye ameshughulika nao wote. Sasa kwenye msiba wa mama huu mimi nimepata miujiza, sijapata kuona, ile ni miujiza, sijajua hii miujiza kama itakuwa inaendelea, lakini sijui. Naomba katibu mkuu wa nani wa shirikisho uje hapa. Bana uenda, nina sababu ya kumuita hapa huyu. Hata ule rufaa ambako tumepata huduma kwa wenzetu wa rufaa, tumepata huduma kwa wenzetu wa mamlaka ya maji ambao nao wako hapa. Kiunganishi mkubwa ni huyu. Huyu alipopata tu taarifa nimemwambia mama yangu amekufa, siku hiyo hiyo amenipatia milioni 2. Ndio hela iliyotumika hata kununua nini jeneza, kununua na vitu vingine, vitu vya awali. Huyu ametoa mfukoni mwake milioni 2 mfukoni mwake. Lakini kama haitoshi, kwenye chama chetu ambako yeye ndio mratibu mkuu, wametoa nani, I mean lambilambi milioni 1.5. Msiba huu kama mwepesi sana kwangu mimi kwa sababu ya haya. Lakini kingine, tukiwa pale nani Vwawa tunatafuta usafiri wa kuja huku, ametoa 900,000 kwa ajili ya gari. Lakini tukiwa tuko ndani ya ibada mle pale Iwambi, akaja mdogo wangu kwamba kuna gari ina shoti kwa sababu kuna watu wamekuwa wengi. Mimi nikamwambia mdogo wangu kwamba nenda, kwa sababu sina hela aliyonipatia. Nikasema nenda tafuta gari yoyote ile wachukue ndugu tuende nyumbani. Sijamaliza kauli hiyo, amekwenda tena kutoa hela nyingine kuleta gari la pili. Sasa haya Mambo ni ajabu sana kwangu mimi, kwa sababu ingelikuwa ni chama kinatoa ningesema si ni chama kinatoa. Sasa anatoa mtu kutoka mfukoni mwake. Urafiki gani huu? Urafiki upo wa namna hiyo? Undugu upo wa namna hiyo? Mimi nasema ni kweli nimepewa rambirambi na watu wote, lakini hizi za huyu zimenichanganya, zimebadilisha dishi langu halifanyi kazi. Sasa yeye ni nani? Yeye ni nani? Huyu ni katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi wa serikali na afya Tanzania, ambako mimi ndio mwenyekiti wake. Ni kweli yeye anaunda mabaraza kwenye ofisi ya Rais Ikulu, kwa makamu wa rais, kwa waziri mkuu, kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, kwenye bunge, kwenye mahakama, kwenye wizara zote, yeye ndiye anayeunda mabaraza yote hayo. Lakini pia ni katibu mkuu wa wafanyakazi wote Tanzania. Lakini pia inawezekana kwa sababu ya tabia zake, pia ni mwenyekiti wa wafanyakazi, vyama vya wafanyakazi vyote Afrika Mashariki. Kuna vyeo vinagombewa na watu 20,000, 50,000. Sisi wakati tunagombea ubunge na Mheshimiwa Kasakenya tulikuwa 44, wakati tulivingingana. Lakini duniani watu wanaogombea nafasi wako 50,000 na wanataka watu 15. Yeye ni mjumbe wa vyama vya wafanyakazi ulimwenguni. Lakini ukimuona anakaa mahali popote pale ambapo pune ngutipanyaru ngine na kuikara. Namshukuru sana Mungu kwa kuwa na mtu kama huyu, lakini nishukuru sana chama changu cha Mapinduzi wilaya ya Ileje. Mungu awabariki sana. Mumekuja wote, mwenyekiti Gambi, katibu wetu wa chama, mwenyekiti wa halmashauri, makamu mwenyekiti wa halmashauri mdogo wangu, kamati ya siasa, lakini pia mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Rubanda na viongozi wote. Lakini washukuru pia wote ambao wamekuja hapa, ndugu zangu nani wa Ileje kwanza, lakini na vikundi vyote. Mbarikiwe sana ndugu zangu, mbarikiwe sana na Mungu. Ndaga mwisa, ndaga mwatulira, tutano unununa umo mutobokerengapo twenda kabibi. Lakini ili ya mwisho, mama wangu ali mundu endaga numa abakosera abamu ninga abakosire bamu nkuti mumubokere ninga yo amenye kutuloina amkosire guo kubumi bwake napera ngusumurobokero. Lakini ngalipo yo amkosire loina niwedu kuti kwa niaba ya mama yetu tunasamehe. Lakini pia kama kuna mtu anamdai mama yangu kwa kitu chochote kile, kama amkopile hela, amkopile choni, nitakuwepo hapa kwa wiki nzima, aje niambie nirudishe kwa niaba ya mama yangu. Lakini ngali ipo yumo yoyo pegwe pashimite kwa Roina, anipe taarifa hii nijue tu kwamba alikuwa anadaiwa. Kwa hayo niombe baba mchungaji, niseme nimalizie kwa kushukuru sana wewe kwa kuendesha ibada, kumsindikiza mama yangu, lakini kitangulia pia kumshukuru mchungaji wa Iwambi kwa kumsindikiza mama yangu. Nashukuru sana Mungu, namshukuru sana Mungu kwa hili. Watu wa Mungu mbarikiwe sana.
Kwa kweli tunamshukuru leo. Yaani hapa nahisi baada ya mazishi.